Muko salama? Musangalele. Asante sana Mheshimiwa Rais na watu wetu ya Busia. Rais amesema mambo ya maendeleo. Amesema ya kwamba ili nchi yetu iendelee mbele, serikali ambayo anaiongoza inazingatia maswala ambayo wananchi wa kawaida na wananchi walio wengi inawaletea riziki na inawaongezea pesa kwa mifuko yao. Ndio umeona rais amekuja hapa kufungua huu mradi ambao utaleta mambo ya kilimo cha mpunga ili wakulima wengi waongeze pesa kwa mifuko yao, na hiyo ndio bottom up economic transformation agenda. Kwa hivyo rais amesema serikali inaongeza juhudi ili kuleta mazao bora na kuleta manufaa bora na kuongeza pesa katika mifuko ya wananchi kwa kuimarisha sekta muhimu ikiwemo sekta ya kilimo, sekta ya mifugo, sekta ya madini, sekta ya uvuvi na sekta ya uchumi samawati. Mnaunga rais mkono ili asongeshe Kenya mbele kwa njia ya maendeleo? Mnaunga rais mkono? Rais amesema, the president has said his administration is concentrating on improving the sectors that bring the highest benefits to the greatest number of the people of Kenya. And these value chains are in agriculture, livestock, blue economy, fisheries, mining, and other sectors. And that is what has brought him here in Busia today. The president has also told us that his administration is also supporting their infrastructure that supports the value chains that brings prosperity to the majority of our people. That's why he's improving on roads, electricity, county aggregation industrial parks, and also special economic zones. Some of those projects are here in Busia. Alafu rais amesema pia serikali hii inaekeza katika sekta za kijamii, social sector investments, na ndio amesema mambo ya elimu na mambo ya afya, transforming health to make sure as many people as possible have an health insurance so that we can increase household incomes and make sure that people do not become poor because of health expenditure, and also transforming education to make sure all the children of Kenya have access to affordable, relevant and quality education. Mwisho, rais amesema ili tusonge mbele kama taifa, lazima tuwe na umoja wa taifa, tushikamane sisi zote, kusiwe na ubaguzi wa kikabila, kusiwe na ubaguzi wa dini, kusiwe na ubaguzi wa aina yoyote ile. Mimi niko na swali moja nikimalizia. Je, munaunga rais mkono kuunganisha taifa la Kenya? Aendelee na hiyo kazi ama achane nayo? Aendelee asiendelee? Aendelee namna hiyo. Tushikane sisi zote, tumsaidie rais kuunganisha Kenya, tukiwa na Wetangula na Musalia Mudavadi na Paul Otuoma na huyo mheshimiwa Budalangi anaitwa. Sisi tufanye kazi pamoja. Wangapi wanasema tuwe pamoja? Asante sana.